Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema Mjue Yesu wa Kweli. Kipindi chetu hichi ni cha 7, na kama nilivyosema wiki hii imekuwa ni wiki ya utangulizi. Tumekuwa tunajaribu kuweka msingi, tukugusa hapa na pale, walau kutengeneza picha kubwa. Na kuanzia wiki inayofuata, kwa maana ya kwamba kuanzia kipindi cha kesho, basi tutaanza kuingia kwa undani na kuanza kumwangalia okay, ni mambo gani hayo ya kimsingi ambayo tunatakiwa tujue kuhusu huyu Bwana Yesu, ili tuweze kupima basi katika mikusanyiko yetu, katika kutafakari kwetu, katika kufundishana kwamba ili tufute tunamzungumza Yesu kwenye Biblia na wala sio Yesu tulimtengeneza katika fikra zetu, ama Yesu tulimtengeneza katika taratibu za ibada ambazo tumejitungia. Nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge nao ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kufanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yako, asante sana kwa kusimama pamoja nasi. Na mwisho napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za kupeleka Injili kwa njia ya redio, na hivyo watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa partner. Kumbuka unapokuwa partner wa kazi kama hii, maana yake ni kwamba ile neema inayotenda kazi juu ya huduma hii, ile neema inayotenda kazi juu ya kazi hii, kwa sababu kumbuka Mtume Paulo alipewa neema maalum ya kuwahudumia watu wa mataifa. Kwa hiyo na sisi tumepewa neema maalum ya kuwahudumia watu. Kwa ile neema ambayo inatenda kazi juu ya maisha yangu, basi unapokuwa partner maana yake ni kwamba pia na wewe unashiriki. Usoma wa Filipi mlango wa kwanza utaikuta hiyo. Na kwa maana hiyo ni njia nyingine pia ya kuharakisha ustawi wako na ukuaji wako katika maeneo mbalimbali ama maeneo yote ya maisha yako. Baada ya kusema hayo basi napenda tuendelee na somo letu. Kumbuka tunasimama kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 11 na mstari ule ule wa 4, na nitaomba nisome kwenye Biblia ya tafsiri ya Neno, maana imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema, kwa sababu kama mtu akija na kuwahubiria Yesu mwingine ambaye si yule tuliyemhubiri, au kama mkipokea roho mwingine ambaye si yule mliyempokea, au injili tofauti na ile mlioikubali, ninyi mnaitii kwa urahisi. Kwa hiyo Mtume Paulo anawaambia ninyi watu wa Korinto mmekuwa wepesi mno wa kupokea mafundisho mengine ambayo hayakubaliani, ama mmepokea injili nyingine ambayo sio injili tuliyowaletea. Mnaamini kuhusu Yesu mwingine, sio Yesu ambaye tumewahubiria, na mnaamini ama kupokea roho mwingine ambaye sio yule ambaye sisi mlimpokea kutoka kwetu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa ya kuzungumza hapa, lakini niseme kitu kimoja kwamba ili tuweze kuelewana. Kwa mfano niseme hivi, Biblia inasema katika Mithali, nadhani Mithali 23:7, anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Lakini pia katika Warumi 14, nadhani mstari wa 14, Mtume Paulo anasema najua tena nimehakikishiwa sana katika Bwana Yesu kwamba hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake, lakini kwake yeye akionaye kile kitu kuwa ni najisi, basi kitu hicho kimekuwa najisi kwa mtu huyo. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba anasema picha na taswira ambayo umeitengeneza ndani mwako ndio ambayo maisha yako yatafanania. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, maisha yako ya nje yanaakisi mtazamo wako wa ndani. Kwa hiyo ndio maana anasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo Kwenye mazingira yako, kama kwenye maisha yako kuna mambo fulani fulani huyapendi, ama kuna mambo ambayo unayaona ni mazuri umeyafurahia, jua yote hayo yamezaliwa kutoka ndani ya picha ama taswira ambayo umeitengeneza ndani mwako. Sasa kwa sababu hiyo basi, ina maana mtazamo ama picha ulionayo ama uelewa ulionao kuhusu Mungu, manake ndio utakaoamua kwamba upate nini kutoka kwa Mungu. Na kwa bahati mbaya sasa, kama mtazamo wako kuhusu Mungu sio sahihi, kama mtazamo wako kuhusu Mungu unakinzana na kile ambacho Biblia inaonyesha, then maana yake ni kwamba matokeo utakayopata katika maisha yako yatakuwa ni tofauti na kile ambacho Biblia inasema. Si kwa mfano, kuna watu wengine wanaona kwamba wanaweza wasiseme wazi, lakini ukiwasikiliza wanavyozungumza, ukiwasikiliza wanavyofundishana, ukiwasikiliza wanavyoomba, inakuonyesha kabisa kwamba wanamwona Mungu ni jaji ambaye ni jaji aliyekatili, ambaye havumilii mtu akosee hata kidogo. Kwamba ukifanya kosa kidogo tu, huyu Mungu lazima akubamize, lazima akupige na magonjwa, lazima akupe ajali, na kwamba ili uweze kustawi, kabla hujastawi na kufanikiwa, lazima Mungu akupitishe kwenye mateso makali sana. Ukifanikiwa basi kama hutakufa katika hayo mateso, basi ukipita upande wa pili, basi sasa ndo unaanza kufurahia hayo maisha ya ustawi. Kwa hiyo wana picha ya Mungu ambaye sio wa Biblia. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa picha yao sio Mungu wa Biblia, maana yake ni kwamba hiyo picha basi ama huo mtazamo basi maana yake ni wa Mungu mwingine. Na kwa kuwa huo mtazamo ni wa Mungu mwingine na hakuna Mungu mwingine, Mungu ni mmoja, tunaona ni Mungu wa Biblia. Kwa hiyo automatically ibilisi na mapepo yake yanaanza kutenda kazi katika maisha ya huyu mtu. Huyu mtu akidhania kwamba hayo anayoyapitia ni Mungu anayafanya, wakati si kweli. Ndio maana tunajaribu kueleza, kuzungumzia habari ya mjue Yesu wa kweli. Kwa nini? Kwa sababu kama hujamjua, kwa sababu pia huwezi ukamjua Mungu Baba pasipo kumjua Yesu. Yesu Kristo alikuja kumfunua Mungu Baba na alikuja kufunua mwanadamu ni nani. Kwa hiyo alikuja kufanya kazi mbili. Moja, kutufunulia Mungu tumuelewe kuwa ni baba yetu, lakini mbili pia kutufunulia sisi tuweze kujitambua na kujua kwamba sisi ni wakina nani, na hasa inapokuja katika uhusiano wetu na Mungu. Na kwa sababu sasa ni muhimu sana tukaweza kulielewa hilo. Ndio maana najaribu kwenda taratibu, nataka ni sio kwamba una kwa sababu okay, ngoja nikwambie kitu, labda nitoe mfano huu. Miaka mingi iliyopita, tunazungumzia mwaka 2009, ndo niko mwanzo mwanzo tu wa safari yangu na Kristo, na kwa maana hiyo kuna mambo fulani fulani kwenye maisha, hasa katika eneo la uchumi, eneo la fedha, eneo la ustawi, mambo yalikuwa hayaendi. Mambo yalikuwa hayaendi. Kwa hiyo nilikuwa na maswali na nikaenda kwa mchungaji mmoja wa kwanza, kanisa la kiroho, nikazungumza naye, nikaa namuuliza kwa nini sasa hii mambo inakuwa namna hii. Then yule mchungaji jibu alilonipa, sasa nataka nikuonyeshe jibu alilonipa, akatoa kwenye Biblia kabisa. Twende kwenye Petro wa kwanza ili uweze kunielewa kwa nini tunafundisha hivi vitu. Maana saa nyingine tukizungumza tunasema twende Petro wa kwanza mlango wa 5. Petro wa kwanza mlango wa 5, alafu mstari ule wa ngoja niangalie mstari wangapi tuanze. Tuanze mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema, of course mstari wa 9 kwa anasema nanyi mpingeni, no, mstari wa 10 actually, mstari wa 10 ndio alinisomea. Anasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele. In fact hata tunavyo, hata ngoja niambie mtu wangu anavyoandika mistari, huo mstari usiuandike maana utawachanganya watu. Okay, kwa hiyo anasema na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake. Shika hilo neno, aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Umeona, umesikia hiyo? Mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Kwa huyu mchungaji akaniambia kwamba ninavyoangalia katika maisha yako inaonekana wewe umeitiwa katika utukufu mkubwa. Na kwa kuwa umeitiwa katika utukufu mkubwa, basi maana yake ni kwamba mateso unayoyapitia lazima upitie mateso makubwa ili uweze kuingia katika huo utukufu. Inawezekana na wewe pia kuna mtu alisha kusomea mstari. Of course kuna mistari na mingine kwenye, kwa mfano kwenye Timotheo, nadhani kama Timotheo wa ngapi, nadhani Timotheo, ngoja niangalie kama nitakumbuka. Kwa hiyo akaniambia, kwa hiyo nachoweza kufanya, mateso unayoyapitia sasa hivi bado hayajatosha. Kwa hiyo nachotaka kufanya, nataka nikuombee ili Mungu aongeze kiwango cha mateso ili sasa Uweze kuingia katika huo utukufu. Nikamwambia mchungaji, haya mateso nilionayo mimi yananitosha, wala sitaki huo utukufu mkubwa. Lakini nilivyotoka kwake nikatoka na maswali kwamba huyu ni Mungu wa namna gani? Mungu ambaye ili akutukuze ama ili akupe utukufu mkubwa ama ili akupe maisha mazuri lazima akutese kwanza. Mungu wa namna gani? Enzio sijui neno sana. Lakini pia kuna mstari mwingine, kwa mfano kwenye Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12 anasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Wataudhiwa. Tuangalie kwenye nani kama amesema vizuri kwenye nini? Ukisikia kwenye Biblia Habari Njema anasema kila mtu anayetaka kuishi maisha ya kumcha Mungu katika kuungana na Kristo Yesu lazima adhulumiwe. Hiyo ni Biblia Habari Njema. Biblia ya Neno anasema naam, yeyote anayetaka kuishi maisha ya utauwa ndani ya Kristo Yesu atateswa. Sasa ni nyepesi sana ukauchukua huu mstari alafu ukausoma bila kuangalia muktadha mzima wa kile ambacho kwa kinazungumziwa na ukatafsiri kitu ambacho hakipo. Na of course pia ukienda kwenye nadhani kwenye nini kwenye pia kwenye Matendo ya Mitume, nadhani Matendo ya Mitume 11, ngoja niangalie mstari Matendo ya Mitume 11. Matendo ya Mitume 11 nadhani mstari kama wa 20 ngapi? Mstari wa 25 nadhani. 25 anasema sio 25, ngoja. Anyway, somewhere hapo ukiangalia kwamba anazungumzia imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa mateso makali. Kwa hiyo na hii ndio imekuwa dhana ambayo watu wameingiziwa kwamba huwezi ukaingia na kushiriki katika ufalme wa Mungu ama katika maisha bora ambayo Mungu amekupa mpaka uteseke. Kwa hiyo mchungaji alivyoniambia vile, niliondoka moyo wangu umesononeka, lakini pia akili yangu ina maswali kwamba huyu ni Mungu wa namna gani? Huyu Mungu kwa nini aniokoe? Ameniokoa kutoka katika mikono ya Ibilisi, sehemu ambayo nilikuwa nateseka, sehemu ambayo nilikuwa na vifungo, alafu nimekuja huku kwake anaanza kunitesa tena ili anipe maisha mazuri. Huyu ni Mungu wa namna gani? Huyu ni Mungu wa namna gani? Kwa hilo ndio swali ambalo lilikuwa linanisumbua. Nikatoka hapo baada kama wiki moja hivi, nikaenda kwa mchungaji mwingine, naye alikuwa ni maarufu sana jijini Dar es Salaam, na nikaenda kumuuliza na yeye hivyo hivyo. Nikamuuliza kwa nini napitia, akaanza kunieleza kwa nini ni muhimu nipitie mateso. Akasema kwamba wewe umebeba kitu cha thamani sana, na kwa kuwa umebeba kitu cha thamani ndio maana unashambuliwa. Kwa hiyo Mkristo yeyote ambaye amebeba kitu cha thamani lazima ashambuliwe na adui. Kwa hiyo akaanza kunipa ushuhuda wa maisha yake, jinsi ambavyo aliishi maisha magumu, maisha ya mateso, na kwamba wakati mwingine alikuwa hawana chakula cha kula. Kwa hiyo anamtuma mtoto wake, mtoto wake anakwenda Muhimbili, hospitali ya Muhimbili kwa wale wanaofahamu Dar es Salaam, alafu anakwenda jalalani kwenye mapipa kuokota ugali na maharage yaliyobakia, alafu wakija wanasafisha, alafu wanatengeneza wanakula. Anasema siku nyingine nilikuwa namtuma mtoto wangu anakwenda, alafu anakosa hata nini, hata huo ugali na maharage kwenye pipa la takataka. Kwa hiyo tunachemsha maji tunashindia. Of course nikaanza kuona kwamba mimi sina mateso, huyu mzee ana mateso makali zaidi. Lakini nilipotoka hapo maswali yakazidi zaidi. Sasa huyu ni Mungu wa namna gani? Mungu gani huyu ambaye anatesa watu wake? Huyu Mungu. Na Biblia inasema kwamba huyu Mungu ni baba. Nini baba gani huyu ana roho mbaya namna hiyo? Baba analaza watu njaa, baba anawapa watu magonjwa, baba anawapiga watu maskini, baba anawafilisi watu mali zao. Kuna shida hapa, kuna shida. Kwa hiyo na waheshimu wale wachungaji, nikakataa kabisa kukubali. Nikasema haiwezekani. Kuna shida. Nadhani uelewa wao kuhusu Mungu na matatizo. Na kwa maneno nitaanza kupita kwenye Biblia mwenyewe, nitafute uelewa sahihi. Sasa namna pekee unaweza ukamuelewa Mungu ni kupitia Yesu Kristo. Nje ya Yesu Kristo huwezi ukamuelewa. Na ndio maana hili somo la Mjue Yesu wa Kweli ni la muhimu sana, kwa sababu sio tu kwamba litakusaidia kumjua Yesu, lakini pia litakusaidia kumjua Mungu Baba. Angalia kwenye Mathayo 11. Tena Mathayo 11 tuanze mstari kama wangapi? Wa 25 nadhani utasaidia. Mathayo 11 mstari wa 25. Anasema hivi. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza mbele zako. Sasa sikia mstari wa 27. Akasema, Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba hakuna mtu anayeweza kumjua Baba, yani Mungu, isipokuwa mwana. Okay, anasema hakuna amjuaye Baba isipokuwa mwana, na yeyote ambaye mwana atapenda kumfunulia. Kwa lugha nyingine anasema kwamba hakuna mtu anaweza kumjua Mungu anasema mtu pekee ambaye anamjua Mungu ni mimi. Maana yake yeye Bwana Yesu anazungumza. Na yeyote ambaye mimi Bwana Yesu nitaamua kumfunulia. Kwa lugha nyingine, huwezi ukawa na uelewa sahihi wa Mungu, huwezi ukawa na uelewa sahihi kuhusu sifa na tabia ya Mungu mpaka uwe umeweza kuuelewa Yesu Kristo, ama umemuelewa kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye anayetupa picha halisi, ndiye anayetupa tafsiri halisi. Na kwa maana hiyo, kama Mungu unayemwabudu wewe hujajifunza kuhusu yeye kutokea kwa Bwana Yesu, maana yake uwezekano mkubwa ni kwamba una Mungu mwingine. Na ndio maana hata ukienda kwenye Waibrania mlango wa kwanza kwa mfano, anasema katika Agano la Kale zamani, tukasome pale Waibrania mlango wa kwanza. Waibrania mlango wa kwanza. Sasa wengine anasema sasa mwalimu, ile story umeachia juu juu, maana yake kumalizia sasa baada ya, of course ngoja tumalizie after some mstari hapa. Kwa hiyo nilipotoka pale nikatoka na maswali kwamba hawa wachungaji, pamoja na kwamba mimi nilikuwa sijui kitu, lakini nadhani hawajamuelewa. Kwa hiyo nikaanza kujifunza mkaa anavyokueleza. Na kwa maneno nikaanza kumuona Mungu tofauti. Na Mungu akaniambia kitu kimoja, akaniambia kwamba watu wengi wana mtazamo usiokuwa sahihi kuhusu mimi, lakini ngoja nikueleze mimi ni Mungu wa namna gani. Akaniambia mimi ni Mungu niliye mwema, mimi ni Baba niliyejaa upendo, na mimi ni rafiki niliye mwaminifu. Akaniambia ukiweza kwenda na kuwaeleza watu wangu haya mambo matatu, ukawafundisha na kuwaonyesha na kuwadhihirishia kwamba mimi ni Mungu niliye mwema, ni Baba niliyejaa upendo na rafiki niliye mwaminifu, then utakuwa umefanya kazi yangu kwa ukamilifu. Kwa hiyo tangu wakati huo nikaanza kuwashirikisha watu hicho kidogo ambacho nilikuwa nimekijua kuhusu Mungu, nikaanza kuwafundisha watu. Na ndio maana kwa wale ambao mmekuwa mkisikiliza mafundisho ambayo tunayafanya, hutakaa unisikie nikikwambia kwamba sijui Mungu ana hasira na wewe, Mungu anakuvizia kuvunje mguu, Mungu anakufilisi kwa biashara, kwa sababu huyo Mungu hivyo hayupo hivyo. Hatumuoni Mungu akifunuliwa hivyo na Bwana Yesu. Ukiangalia maisha ya Bwana Yesu unavyomuona, maana Bwana Yesu anasema kwamba ukiniona mimi umemuona Baba. Okay, kabla ya kwenda hapo, tuangalie kitu hichi. Kwa mfano, Waibrania 1 anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana. Kwa hiyo anasema zamani Mungu alisema nasi kupitia manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, lakini siku hizi anasema nasi kupitia Mwana. Ngoja tuisome labda kwenye tafsiri ya Neno tuone kama imekaa vizuri. Tafsiri ya Neno anasema hivi. Anasema zamani Mungu alisema na baba zetu kwa njia ya manabii mara nyingi na kwa njia mbalimbali, lakini katika siku hizi za mwisho anasema nasi kwa njia ya mwanawe, ambaye amemweka kuwa mrithi wa vitu vyote na ambaye kupitia kwake aliumba ulimwengu. Kwa hiyo anasema zamani Mungu alikuwa anazungumza na sisi kupitia manabii, lakini siku hizi anazungumza na sisi kupitia mwana ama mwanaye. Sasa kumbuka, akizungumzia zamani tungeweza kusema katika Agano la Kale, na akizungumzia siku hizi tunazungumzia katika Agano Jipya. Na ndio maana kwa mfano kuna mafundisho mengi sana ambao watu wanafundishwa kuhusu huyu Mungu, lakini ukiangalia mistari imejikita katika Agano la Kale. Na kwa maana hiyo watumishi wanajaribu kuwafundisha watu kuhusu Mungu wakitokea kwenye sauti za manabii wa Agano la Kale. Na ilhali Biblia inasema hiyo ilikuwa ni zamani. Siku hizi Mungu anasema nasi kupitia Yesu. Na kama anazungumza kupitia Yesu Kristo, maana yake anazungumza kupitia Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anachukua sifa na tabia zake kutoka kwa Yesu Kristo. Na Roho Mtakatifu, Bwana Yesu anasema kwamba Roho akija atanitukuza mimi na atachukua kutoka yaliyo ya kwangu na kuwapasheni ninyi. Kwa hiyo hatazungumza kwa habari yake mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anazungumza yale kutoka kwa Yesu. Kwa hiyo huwezi ukaniambia sasa kwamba unaanza kuelezwa vitu ambavyo katika Agano la Kale ambavyo havina kichwa wala mguu katika maisha ya Agano Jipya. Kwa mfano wanavyozungumza kwamba maombi ya kuvunja madhabahu, huwezi ukaona kitu cha namna hiyo katika Agano Jipya.
Huwezi kuona kitu cha namna hiyo. Wala Roho Mtakatifu hawezi kuambia mafundisho ya kuvunja madhabahu. Kwa hawa watu wamepata wapi mafundisho? Ndo wale Paulo anasema kwamba wamepata kwa roho mwingine, sio Roho Mtakatifu. Kwa mfano Biblia inasema, kwa mfano kusoma Isaya 43 mstari ule wa 25, anasema kwamba nami nitafuta makosa yako yote, anasema makosa yako yote na dhambi zako na wala sitazikumbuka tena. Na anasema nafanya hivyo kwa ajili ya nafsi yangu mwenyewe. Ukija ukasoma kwenye Waibrania mlango wa 8 na ukasoma kwenye Waibrania mlango wa 10, anasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Huyu ni Mungu anazungumza. Kwa nini? Kwa sababu ya Agano Jipya, kwa sababu ya damu ya Yesu ilichofanya. Damu ya Yesu ilifanya nini? Iliondoa dhambi zote zilizopita, zilizopo na zinazokuja, dhambi za aina zote. Kwa hiyo leo hii mtu akisimama akaanza kunyoshea wengine vidole na kuanza kuwahukumu kwa sababu ya makosa walioyafanya kabla ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu ya makosa walioyafanya zamani na hata makosa walioyafanya sasa hivi, wakaanza kuyatumia kuwaning'iniza na kuwahukumu wengine, huyo sio Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anapanda uzima. Roho Mtakatifu analeta ufumbuzi. Mfano mzuri, walimkamata mwanamke, wamemfumania kwenye uzinzi, wakamleta kwa Bwana Yesu. Mafarisayo akasema, Mwalimu, Musa alituagiza kwamba mtu akikamatwa kwenye tendo la namna hii apigwe mawe mpaka afe. Wewe unasemaje? Biblia inasema Bwana Yesu akainama chini akaandika kwa kidole, alafu akasimama akasema, asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kuchukua jiwe na kumpiga mwanamke. Biblia inasema wakaondoka wote, tangu mtu mzima mpaka mtoto mdogo. Baadaye Bwana Yesu akanyanyuka kutoka pale chini akamwangalia mwanamke akamwambia, washtaki wako wako wapi? Akamuuliza, hawakukuhukumu? Akasema hawakunihukumu. Akasema basi na mimi sikuhukumu, enenda usitende dhambi tena. Sijui kama unaona jinsi ilivyokuwa tofauti. Hawa walikuwa wanataka apigwe mawe, lakini Bwana Yesu anasema mimi simuhukumu, lakini anaambia nenda usitende dhambi tena. Kwa nini? Kwa sababu kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema kitu cha kwanza, hujui huyo mwanamke kwa nini amefanya hicho alichokifanya, sababu ilimsuka. Sasa sikuhukumu, lakini anamwambia enenda usitende dhambi tena. Wale walitaka apigwe kwa mawe, lakini leo hii tukoje? Kwa hiyo tunachozungumza nini? Kwamba usipojifunza kuhusu Mungu kupitia Yesu Kristo, maana yake ni kwamba utakuwa una kinyago ndani ya akili yako, utakuwa unaabudu kinyago. You see? Na kwa maana hiyo uhusiano wako na Mungu utakuwa una shida. Na ndio maana sasa nikasema kwamba hebu tuangalie hili somo kwamba tumjue Yesu wa kweli. Kwa sababu kati ya kazi kubwa ambayo Bwana Yesu anakuja kufanya ni kumfunua Baba. Ndio maana kwa mfano tukisoma mistari miwili haraka haraka, twende kwenye Wakolosai. Wakolosai mlango wa kwanza, Wakolosai mlango wa kwanza, alafu tutasoma mstari ule wa 15, na nisome kwenye Biblia tafsiri ya nini? Baba tafsiri ya neno inaweza ikawa imekaa vizuri. Anasema tutane nani, Biblia ya habari njema imekaa vizuri. Anasema Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa anasema Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana, ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba unapomwona Kristo, maana yake ni kwamba umemwona Mungu asiyeonekana. Lakini yeye mwenyewe Bwana Yesu akasema katika Yohana 14, tukianza mstari ule wa 9 na wa 10, mstari wa 9 na wa 10, anasema okay, labda turudi nyuma kidogo, mstari wa 7 anasema Bwana Yesu anamwambia, kama mngalinijua mimi mngalimjua na Baba, tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Kwa hiyo kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema ukiniona mimi maana yake umemwona Baba, umemwona Mungu. Na kwa hiyo kama unataka kujua sifa na tabia za Mungu, jinsi Mungu alivyo, niangalie mimi, fuatilia maisha yangu, fuatilia mambo niliyoyasema, fuatilia mambo niliyoyatenda, fuatilia namna ambavyo nilihusiana na watu, angalia jinsi ambavyo nilishughulika na wagonjwa, angalia jinsi ambavyo nilishughulika na watu wenye dhambi, angalia jinsi ambavyo nilishughulika na watoza ushuru pamoja na makahaba, angalia uhusiano wangu ulivyokuwa, angalia jinsi ambavyo nilishughulika na viongozi wa dini, washika dini ilikuwaje. Kwa hiyo ukianza kumwangalia Bwana Yesu, unaanza kupata picha ya jinsi ambavyo Mungu naye anatazama mambo, na kwa maana hiyo utakuta vitu vingi sana ambavyo ulikuwa unaviamini vinakuwa sio sahihi, na kwa maana utavirekebisha, utaachana navyo na maisha yako yataanza kupiga hatua. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo nakusudia sasa kuanzia kipindi cha kesho, kwamba tutaanza kumchambua Bwana Yesu, kumwangalia Biblia inatujulisha yeye ni nani.
Ili tukishajua hayo tuweze kupima, je, huko tunakokutanika kwenye fellowship zetu, kwenye nyumba kwa nyumba tukienda, je, ndo mtazamo wetu binafsi napotafakari, ndo mtazamo nilionao kuhusu Yesu? Rafiki, tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.